How are you?
Yaani Tanzania walivyo nafiki, yaani polisi ukora yenye wanayo, ukora yenye polisi ako nayo, hata hana aibu kudanganya. Mnakumbuka kuna mama hapa majuzi amepokonywa nyumba yake, ni mjane, na huyo mama alieleza kuwa, tuikumbuka vizuri, huyo mama alieleza kuwa alienda kwenye kituo cha polisi, kwenye kituo cha polisi akakaa hapo, hakuna usaidizi alipata, akaona akiendelea kuchelewa hapa, nyumba yake huku nyuma inabomolewa. Huyo mama akarudi mbio, nakumbuka akasema akarudi mbio kuangalia nyumba yake. Saa hizi naona polisi anasema ati alisaidiwa akapewa sijui nani, sijui RPC, sijui nani. Hebu sikiza hapo, hebu sikiza uongo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie huyu mama alifika ofisini kwangu, nikamtuma kamishna wa jeshi la polisi, huyu hapa, huyu ni operation officer niliyemwagiza kwamba fika kwenye hilo eneo la tukio, ongozana na huyu mama, hakikisha wote ambao wanafanya vitendo ambavyo havikubaliki kisheria wanakamatwa haraka sana na hatua za kisheria zichukuliwe. Kama nitakuwa nimesema uongo, basi huyo mama aje hapa aseme kwamba sikumpa.
Hebu angalia venye mama alikuwa analia kwa uchungu, kama uliona hiyo video. Alafu angalia kenye polisi anadanganya hapa umma hadharani, anadanganya watu hadharani ati huyo mama alipata usaidizi. No, mama alieleza kuwa hakuna usaidizi alipata kwa polisi, akaamua akarudi. Wewe polisi wa Tanzania, nyinyi na umma menu, Oktoba tarehe 20 29 tuna